Machiri Yanga, mambo vipi?
Bana poa, niambie ndugu yangu.
Uko vizuri?
Tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Chiri bwana, unasema Young Africans mnapenda kulalamika sana.
Sisi
Nyie kabisa.
katika engo gani tena?
Bodi ya ligi mnaanza kuilalamikia mapema tu. Nadai ufafanuzi, mnataka kufafanuliwa.
Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi sina tabia ya kuficha ficha mambo. Umeelewa vizuri. Bodi ya ligi binafsi kuna engo ambayo tunaweza tukaipongeza pamoja na TFF Tan Football Club, lakini pia kuna sehemu wanakosea kama binadamu na makosa yameumbwa na Mwenyezi Mungu ili tufuzu katika mitihani ambayo tunapewa. Lakini ukizungumzia bodi ya ligi katika kitu ambacho amekifanya hapa karibuni, nafikiri makosa yanajirudia rudia. Umeelewa vizuri eh? Sisi hatuna jambo kubwa sana tulilolihitaji katika engo ya bodi ya ligi. Umeelewa vizuri? Tumeomba kitu kidogo tu. Umeona haya mambo ndo mambo ambayo yanarudisha tarehe 8 mwezi wa 3. Watu wanaomba kitu alafu kitu kinachelewa kufanya nini? Kutolewa majibu. Watu wameomba kujua ni kanuni gani ambayo imewapa mamlaka ya kugundua kwamba hili ni goli ama sio goli. Jamani, majibu si simple tu. Bwana, kanuni fulani. Kwa sababu sisi tunavyojua mwenye mamlaka ya hayo mambo ni referee wakati, au sio bwana, na wale marazimeni wake na makamisa ambao wanasimamia ule mchezo, ambao wanaenda mchezo hawatoki nje ya sheria 17 ambazo zimewekwa. Kwa hiyo wao kama kuna kitu kingine tofauti na sheria hizi 17, watu waambie kuna kanuni gani ya haraka haraka sasa imetungwa ya kuja kuzungumzia hilo jambo. Unajua mpaka Yanga wameandika hichi kitu, maana yake ni kwamba bodi ya ligi wamekwenda kuitukana taasisi ya Dar es Salaam Young Africans. Bodi ya ligi wamekwenda kuivua nguo taasisi ya Dar es Salaam Young Africans. Bodi ya ligi wamekwenda kuidhalilisha taasisi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa sisi kama wanachama ambao tunaifanya iwe hai Dar es Salaam Young Africans kwa kulipa kadi zetu za wanachama, hatuwezi kulikalia kimya hili. Msemaji wetu ameongea na barua imetoka kwa CEO, imeandikwa, imekwenda wapi? Kwenye bodi ya ligi. Hakuna ugumu gani yani? Yaani ugumu uko wapi hapo? Ugumu uko wapi? Yaani kwamba bwana tumetumia kanuni hii, tumetumia sheria hii. Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Hawa bodi ya ligi hawa, nikikurudisha nyuma huko, tayari walishawahi kubuni kanuni yao ya haraka haraka ya kwamba mtu akikiwa na kadi tatu za njano anachagua mechi ya kucheza. Uongo kweli?
Kabisa.
Imewahi kutokea, haijawahi kutokea?
Imeshatokea.
Imetumika kwa wachezaji wangapi? Kama una kumbukumbu. Ni huyo tena aliitumia kama sikosei ni Ajibu. Umeelewa vizuri? Alivyoitumia tu kwa mechi ya Simba. Umeelewa vizuri? Kwa sababu Ajibu alikuwa na hizo kadi hizo tatu, ikatengenezwa mazingira achague mechi ya kucheza. Ilikuwa mechi ni ya inachezwa nafikiri Dar es Salaam Young Africans na Yanga na Dar es Salaam Young Africans na Simba. Walichokifanya wakaunda hiyo kanuni ya haraka haraka. Mwisho wa siku Ajibu akaenda akacheza. Sio, umeelewa vizuri? Lakini alipomaliza tule mechi akaambiwa atacheza, yani mechi hii atalazimika kucheza, anachagua ya Simba, lakini mechi inayofuata ndio afanye nini? Acheze, anaenda kutumikia adhabu yake. Mechi ilivyoisha na adhabu ikafanya nini? Kwa hiyo hata hili naamini katika hili kuna kitu tayari cha haraka haraka kimetengenezwa. Kwanza inatusikitisha sisi kuona Dar es Salaam Young Africans ana bato la mechi ambazo zimekaribiana. Yaani leo jana juzi hapa tumetoka kucheza Airtel Stadium. Mimi nilikuwa mmoja hapo ambaye nimesafiri pale Singida. Umeelewa vizuri, na ndugu yangu walikuwepo wengi waandishi. Tulikwenda kule. Lakini tumetoka pale tarehe 5 tumecheza. Tunakuja kucheza na Tanzania, nani Polisi Tanzania. Umeona vizuri tarehe 8. Lakini pia tuna mechi tarehe 12. Tukitoka mechi tarehe 12 tuna mechi tarehe 15. Ukitoka tarehe 15 tuna mechi kama sikosei tarehe 18 au 19. Nini ambacho kinafanyika hapa katikati? Unataka sisi msemaji wetu asiongee? Unataka taasisi isiongee? Unataka sisi wanachama tusiongee? Alafu sisi, kwa nini sisi? Yaani kuna haraka gani ya sisi kupangiwa mechi pap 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 pap? Haraka iko wapi? Na kwa nini isiwe ile pap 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 kwa Azam, kwa Simba, kwa Mtibwa, kwa nani? Yaani ili kama tunakomoana sasa tukomoane. Mtu unacheza leo, unapumzika kesho, kesho kutwa unaingia wapi? Mzigoni. Basi iwe kwa wote. Lakini wengine wanapumzika, wengine wanapata. Tuwaambie mlichokipanga kwanza hakitofanikiwa. Kama umepanga kwa kheri mambo yao na hizo kanuni zao za kuvunjwa na kutengenezwa hizo, kama wanazipanga kwa kheri basi itabakia kwa kheri. Lakini kama kuna shari Na fitna za chini ambazo wanatengeneza dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Bwana, tunawaambia hivi, wawachukue waganga wa kienyeji, wawachukue wachawi wote Tanzania, wachukue majini yote, makata, subiani, sui nani nani, yote wayakusanye, na miungu yao ile ya miti wanaoabudu huko mizimuni huko, majoka, si miungu ya nini, yote wayakusanye, waje waibomoe Dar es Salaam Young Africans. Bwana, Dar es Salaam ni timu ya watu. Dar es Salaam Young Africans ina watu. Dar es Salaam Young Africans ina wasomi katika dini. Sisi tutakaa na Mwenyezi Mungu, tutalia na Mwenyezi Mungu. Tutakachokifanya sisi ni kunyooka tu na Mwenyezi Mungu. Waite waganga, waite madude yao, waite watu wote, majini, mashetani, yote wayakusanye. Lakini hakuna kitu katika fitna ambayo itakwenda kutengenezwa dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Bwana, mmekwisha. Mapema tu tunakwenda kuutangaza ubingwa wa Tanzania. NBC tunaenda kuuchukua mapema sana.
Lakini ilikuwa ina haja gani? Baadhi ya wadau wanatazama, ilikuwa ina haja gani ya Young Africans? Wameshaandika barua na imewafikia bodi ya ligi. Kuna haja gani ya kuja kuzungumza na umma?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Taarifa yao walioitoa waliiweka kwenye peji. Hao hawajaiweka
Ni taarifa ya wazi
ya wazi ya kwamba kuna mtu, yani tuseme kuna muamuzi si namba moja, si wa pembeni, si wa wapi, wanajua wenyewe, amefungua mechi, amefungua miezi 6, si ndio? Yani maana yake ni kuikatisha riziki ya mtu. Mtu anasomesha watoto, watoto wanakula kupitia yeye, na wanakula yeye, hela yake anaipata kupitia urefari wake au uranzimeni wake, si ndio? Unakwenda kumfungia miezi 6, maana yake unakwenda kusitisha riziki ambayo Mwenyezi Mungu amempangia kupitia njia hiyo hapo. Unaelewa vizuri? Na ile hawakuiweka chumbani kwao, wameiweka kwenye peji yao. Kitu kilichotukera sisi ni kitu kimoja tu. Wamekwenda kumfungia kwa sababu ya goli la nani? La mwalimu, si ndio? Goli ambalo kisheria haliwezi kuwa goli kwa namna yoyote. Kwanza kabla mpira hujafika kwa mwalimu ilikuwa ni offside tayari. Tulokuwa uwanjani na waliokuwa kwenye TV wameona. Cha kwanza. Cha pili, mwalimu anakuja kuipokea mali kifuani, imekuja kudondokea wapi? Mkononi. Linesman na refari wake wamekwenda kutenda haki ambao wameiona. Goli linapigwa tayari, matukio mawili yamefanya nini?
imetokea.
Offside ya kwanza linesman kachuna. Lakini ilivyokuja kwenye mkono akasema hapana. Nimekataa kwenye offside na kuja kuikubali kwenye nini? Mkono. Alichokuja kujichanganya, badala ya kusema mkono akaenda kanyosha kibendera cha nini? Cha offside. Hapo ndo amekuja kujichanganya, akaonekana amekosea kutafsiri nini? Okay, tuseme amekosea. Nyinyi mliokaa kwenye bodi yenu hamuangalii TV? Okay, kama muangalii TV hamkuwa uwanjani. Kwa nini msishirikiane na ZFA ambao walikuwepo pale kulitatua hili jambo? Kama wewe mwenyekiti wa bodi ya ligi na watu wako na wasemeji wako, si ndio? Kama hamjaenda uwanjani, kwa nini msishirikiane na ZFA ambao walikuwepo uwanjani? Okay, kama nyinyi hamjaliona vizuri, kuna kamera mule ndani za Azam TV, kwa nini msiende mkajihakikishia? Umeelewa vizuri? Kwa kilichokuwa kinatakiwa ni lazima wangefuatia hatua moja baada ya nyingine. Leo hii wanakuja kumhukumu mtu kwa kosa la nani? La mwalimu. Alafu hukumu yake wanakwenda kuitangaza kwamba hili lilikuwa goli halali. Wewe una mamlaka gani ya kutangaza goli? Wewe ni referee? Wewe ni linesman? Mwenye sheria na kanuni hizo anayesimamia sheria 17 ndani ya pichi ni nani?
Mwamuzi.
Na wasaidizi wake, si ndio? Wewe masaa 72 unakwenda kutoa hiyo hukumu kama nani? Okay, kama wewe masaa 72 ulitakiwa utoe hiyo hukumu, basi ungemhukumu huyo mtu toka mechi ya Dodoma. Anakwenda kumtia mtu kipepsi, anataka kuvunja macho ya watu ambao kijana wa watu anatafuta riziki kupitia miguu yake, unakwenda kumtoa macho. Leo angecheza wapi yule mpira mtoto wa Dodoma yule, sio anamuita nani yule bwana mdogo? Bikoko, sio Andy Bikoko, si ndio? Amekwenda kumtia bonge la kipepsi. Maana yake ilikuwa nini? Masaa 72 ilikuwa wapi? Toka mechi ya Dodoma mpaka inakuja Simba, walikuwa wapi? Kwa nini wasimhukumu mtu? Kwa hiyo kama wangemhukumu, maana yake yule linesman asingeingia kwenye hizi hatia. Maana yake ni kwamba asingekuwepo. Sasa kwa makusudio ya Mungu kuwaonyesha kama TFF na bodi ya ligi ni wanafiki, walichokuja kifanya nini? Wameshindwa kumhukumu Suleiman Mwalimu katika mechi ya Dodoma. Mwenyezi Mungu akasema hapana, fitina hii inakuja kuidhihirisha hadharani muione. Amekuja kucheza pale Amaan Stadium ambayo sisi tunaita Guantanamo Bay. Anapiga goli la offside, anapiga goli la mkono, yani mkono umekuja hapa, baadaye anafunga goli la utata, watu wanakuja kumuumiza nani?
Yaani makosa yake yeye ya kipuuzi kabisa, makosa ambayo si ya kiungwana. Mpira wa reda anauleta kwenye mpira wa football, yani kwenye miguu, kitu ambacho kimekuja kusababisha kijana wa watu kuja kufungiwa miezi 6. Sasa tunajiuliza, hii miezi 6 mlompa huyu, kwa nini Suleiman Mwalimu msingemhukumu toka mwanzo? Katika hii mechi maana yake asingehusika, na kama asingehusika maana yake huyu hapa asingeadhibiwa. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo lazima watuambie kanuni ipi wameitumia, sheria gani wametumia katika mpira wa miguu ambazo zimeungwa na FIFA. Umeona bwana, katika sheria zao au kanuni gani ambao wameitumia wao kutokana na vipengele vyao kuja kuihukumu ile na kusema kwamba hili lilikuwa goli halali. Watuambie kuna tatizo. Yaani kwamba jamani, hili ni goli halali kwa namna 1, 2, 3. Waamuzi walikosea hapa. Barua imeandikwa, wanatakiwa wajibu barua. Kwa nini mpaka leo wanaendelea kukaa kimya? Sio maneno vizuri. Alafu wanakuja jambo tu, kuna mchambuzi, yaani nyinyi, yaani wachambuzi eti anakuja, oh, jambo hili sitaki kumtaja jina. Wamekuja kulizungumza Yanga hadharani, unataka tuizungumzie chumbani. TFF wana chumba ile tukazungumzia chumbani. Wao wamelileta kwenye peji yao na sisi tunalalamika kwenye nini? Kwenye peji ya Dar es Salaam Young Africans. Majibu lazima ndio tumepeleka barua na tukaika press, lazima watu wazungumze, wajue ulimwengu mzima nini ambacho bodi ya ligi na TFF wanakifanya, ili ikitokea sasa ile ya mwezi wa 3 tarehe 8 tusilaumiane.